Okay, karibu sana mfuatiliaji wa channel ya Richstar, lakini kama ni mara yako ya kwanza unaiona video hii, kama ninavyojieleza kwamba jina langu ni Richard, wengine wanifahamu kwa jina Richstar, na siku zote nimekuwa nikitoa video kuhusu matumizi ya Adobe Photoshop, After Effects, Illustrator, graphics design kwa ujumla. Pia wengine wamekuwa wakinifuatilia kupitia tutorial zangu za Flow Studio. Kwa hiyo furaha sana kama umepata fursa ya kuiona video hii, na siku ya leo nitaelezea workflow yangu, yani mtiririko wangu ninaotumia katika kudesign posters, umeona. Kwa hiyo bila kupoteza muda, kitu cha kwanza kabisa nikitaka kudesign poster ni kuchukua kwanza kuangalia maandishi niliopewa. Je, nahitaji vitu gani kabla sijafanya chochote? Kwa hiyo ina maana nitaanza kusoma maelezo niliopewa na mtu ambaye amenipa hiyo kazi, kuyasoma yale maelezo. Hiyo ndio hatua ya kwanza. Umeona, ni kwamba maelezo yale anayasoma, nijue kwanza maelezo yale. Je, kazi yangu nita design itakaa kwenye landscape au itakaa kwenye portrait? Hiyo ndo hatua ya kwanza. Hatua ya pili sasa, baada ya kupata picha, baada ya kupata maelezo yale ambayo nimeyapitia, nitajua aha, kumbe sasa hapa kutokana na maelezo niliopewa nahitaji picha ya aina fulani, aina fulani na aina fulani na aina fulani. Umeona eh? Kwa sasa baada ya kupata maelezo, hatua ya pili nimesema ni kupata picha ambazo nazihitaji. Sasa kwa mfano hapa kwenye folder langu nina picha tayari nimeshakwishaziandaa na maelezo. Picha nilizokwishaziandaa ni hizi, ni nne, na pia maelezo ambayo nimekwisha yapata. Kwa bahati mbaya maelezo siwezi kuyaonyesha kwa sababu nimetumiwa kwa SMS ya kawaida kwenye smartphone yangu, kwa hiyo ningewaonyesha, lakini ni kwamba tu najaribu tu kukupa mwanga kwamba hatua ninazozipitia. Kwa picha zangu ni hizo. Hatua ya pili ninayoifanya, hatua ya tatu ni kuangalia sasa, je, nitatumia software gani? Adobe Illustrator au Adobe Photoshop? Ni uamuzi, naangalia je, katika hizi picha na yale maelezo nikiyaunganisha, je, ni tool ipi ambazo zitafanya kazi iende faster? Tools zilizopo kwenye Photoshop au ni tools zilizopo kwenye Adobe Illustrator? Umeona, nitaangalia. Kwa mimi binafsi, kwa hizi naweza nikafanya kokote kule, iwe kwenye Illustrator iwe kwenye Photoshop, naweza nikafanya, umeona. Lakini sasa hii kazi ningependa nifanye kwenye Adobe Photoshop kwa sababu watu wengi sana wanaonitizama wana Adobe Photoshop na wanauelewa kidogo kwenye Adobe Photoshop. Kwa hiyo tutaifanya kwenye Adobe Photoshop. Kwa hatua ya kwanza ni kusoma maneno, ni maneno niliopewa au kumuelewa mteja alichokuwa anataka. Hatua ya pili ni kuselect vitu vinavyohitajika, maana kuna picha, kuna icon, kuna nini. Hatua ya hiyo hatua ya pili. Hatua ya tatu ni kuangalia je, ni software ipi ambayo itafaa kati ya Adobe Photoshop au Adobe Illustrator au software yoyote unayojua, zipo nyingi. Na hatua ya nne sasa ndo kuanza kazi. Kwa kazi naanzaje? Na hii artwork ningependa nitengeneze iwe katika size tu ya social media, iwe square, urefu na upana sawa. Kwa nitaenda kwenye file, nitaenda new. Nikienda kwenye new nitabadilisha, nitaweka pixel, na katika pixel nitaweka 808 na hapa 800 808. Kwa nini nimeweka 808? Mimi mwenyewe sifahamu, lakini nilimkuta designer mmoja ambaye ni rafiki yangu aliniambia kwamba hii 808 ndio iko perfect, yani iko vizuri zaidi kuliko mimi nilivyokuwa natumia 1000. Kwa baada hapo nitaipa jina project yangu, nitaandika poster, nitaweka okay. Kwa baada ya kuweka okay itakuja hivi. Umeona? Kwa hiyo baada kuseti vipimo vyangu, kinachofuata sasa ni kwenda kwenye picha zangu na kuangalia ni picha ipi ningependa ianze iwe kama heading. Kwa nitafungua picha, nitaanza kuiangalia hiyo nadhani hii nimeipenda, japokuwa hata hii huku ni nzuri, lakini hii nimeipenda kwa sababu ina background huku ni nyeupe, kwa hiyo ina maana ninaweza nikaweka maneno yenye asili ya weusi yakaonekana vizuri zaidi kuliko hata hii ni nzuri. Hii nao ni nzuri, lakini ina rangi nyingi sana, kwa itanisumbua, lakini nitajua nitaitumia vipi. Kwa baada ya kuona hapo picha ambayo itakaa kama heading, cover ambayo ni kubwa, kwa nitaenda nita place linked, nitaenda kwenye picha ambayo ni hii. Okay, baada ya kuiweka nitaipandisha juu kama hivi. Nitaipandisha juu kabisa huku nipate nafasi ya kuweka details nyingine. Kwa baada hapo nitakachokifanya teka hivyo, nitaanza kuweka maneno yangu sasa hapa ambayo ni sayansi ya mapishi, sayansi ya mapishi, teka 18 au nitapunguza, nitabadilisha rangi, nitaweka green black kidogo. Then nitabadilisha nitaandika, nitabadilisha font. Okay, sio nzuri, so, black. Yeah, kama hivi. Sayansi ya mapishi, taduplicate, nitaandika popote popote ulipo elimu itakufikia. Ya hivyo kwa nitaenda, nitapunguza, nitabadilisha, nitaweka bold nadhani ya hivyo. Hapa nitabidi niweke 5.5 hivi kama hivi, na hii sayansi ya mapishi. Taenda kwenye properties, kwenye expansion hapa nitaweka no 75 nyingi, 35 kama hivi. Haya, kitu kingine ili maneno yaweze kuonekana vizuri, nita create new layer. Baada ya ku create new layer, hii nitaiweka chini kabisa ya maneno na nitaenda kwenye brush, na brush nitaweka size kubwa. Ukiona brush haionekani kama hivyo, unazima caps lock kama hivyo. Nitapandisha maybe brush iwe size kama hii, rangi nyeupe, hakikisha hardness ni 0. Kwa hiyo nitaanza kupaint hivi kama hivyo, kuonyesha kama mwanga kule umenani mwingia, lakini yote ile ni kufanya maneno yaonekane vizuri. Paint tu kama hivi.
Baada hapo utaenda kwenye opacity, utaweka kitu kama 80, ya 80 iko vizuri, isiwe too much. Sayansi ya mapishi, popote ulipo elimu itakufikia kama hivyo. Sasa baada hapo nitakachokifanya nitaendelea kuweka vitu vingine. Kwa nitakachokifanya hapa nitapiga kimstari, nitachora kibox kama hivi. Kibox hiki nitakibadilisha, nitaweka rangi kama hii. Nitaenda kwenye properties ya hiki kibox, pixel nitaweka 2 kama hivyo kwenye height. Baada hapo nitaanza kuandika maneno mengine ambayo maneno nitaweka 5.5, nitaandika elimu ya afya na lishe bora kupitia WhatsApp. Okay, nadhani hapo iko sawa. Nitabadilisha, nitaweka regular, then hapa nitaweka 3 ndogo na 4.7 inatosha. Nitaweka okay. Nitapandisha juu hivi ya hivyo. Nadhani rectangle tuishushe chini ilete maana zaidi. Yeah, hivyo iko fresh. Baada hapo nitakuja nitaandika maneno mengine ambayo sasa hapa nitabidi niangalie jinsi gani ninavyoweza ku divide hapa. Kwa nitakachokifanya nitachora duara kubwa, duara kubwa nadhani so, kama hivi. Tenda show transform control, nitali scale itakuwa likubwa kabisa. Kwa baada ya hapo ili duara nitaliweka kubwa kabisa kama hivi. Then nita zoom out niweze kuona vizuri duara langu. Duara nitaliminya kidogo hivi, kitakuwa kitu kama chapati kama hivi. Nitaliweka kwa, nitalirotate kidogo hivi kama hivi. Haya, nita fit on screen, nitali double click. Rangi nitachukua labda rangi ya huyu mdada hapa, nitaweka okay, nita duplicate, nitashusha chini. Huwezi kuona changes mpaka nibadilishe rangi. Mathalan niweke rangi kama hii, lakini hili sasa nitakachokifanya nitalirotate kidogo kama hivi, kama hivyo. Kwa baada ya kuweka hivi, nitakachokifanya nitaenda place linked, place linked, nitaenda kwenye picha yangu nyingine, nitachukua picha hii, nita place, lakini huyu nitaenda nitasema clipping mask, itakuwa kitu kama hiki.
Unaona, lakini huyu sasa ambacho nitataka kukifanya, nitaenda kwenye effects, nitaenda kwenye color overlay. Nikishaenda kwenye color overlay nitaweka white, then nitapunguza opacity kwa mbali, kitu kama 75. Nitaweka okay. Baada ya kuweka kitu kama 75, huyu naye nitaenda kwenye effects, nitaenda kwenye gradient overlay. Nikienda kwenye gradient overlay nitajaribu kuweka hiyo, nitajaribu kurotate nione kitu kitakachoonekana, ya kitu kama hicho. Nitaweka okay. Kwa baada ya hapo nitaanza kuandika sasa maneno yangu ambayo nataka niyaweke mengine, ambapo huyu nitambonyeza kufuli kuloki na huyu nitabonyeza kufuli kuloki. Kwa hiyo nitaandika hapa maneno yangu. Okay, baada ya kuandika maneno nitahakikisha yale maneno ambayo ni maneno muhimu nitakuwa naweka yaonekane. Kwa hiyo kama maneno haya ndani ya siku 90 nitahakikisha nawekea uzito zaidi, kunakuwa hivi. Okay, kwa hiyo baada ya hapo nitafuata vitu vingine vya kuweka, ambapo nitaenda kwenye rectangle tool, nitaenda nitapiga mstari hapa mpaka hapa, nitaweka kitu kama hivi. Okay, baada hapo nitakachokifanya tena nita place picha zangu. Kwa nitaenda place, nitaenda kwenye folder lile la mwanzo, nitaweka picha hii, nita scale down kama hivi, nita scale kama hivi, nitaiweka hapo hivyo. Baada ya hapo nitaweka kidude hapa, no, stability, nitaweka kidude hapa hivi, nitabadilisha rangi, nitaweka mathalan nyekundu kama hivi. Nitaenda normal, nitaweka multiply, ya multiply imekaa good. Lakini hii layer nitafanya hivi, nita select alafu nitaenda selection, nitaenda inverse, nitafanya hivi, nimeikata hivyo kiaina. Kwa baada hapo nitaweka maandishi yangu hapa.
Kwa hiyo kama unavyoona hapo, huo ndio ulikuwa mtiririko wa jinsi ninavyo design poster zangu. Sianzi, sikurupuki tu, waga na generate kwanza idea au nachukua maneno ambayo amenipa mhusika. Baada ya hapo naanza kuchanganua sasa nitahitaji kitu gani, au nitahitaji picha za aina gani, na baada hapo kazi ya kudesign ndo huwa inaanza baada ya kufanya utafiti na nikaona kutokana na posta hii nitahitaji picha hii na hii na hii. Kwa hiyo unaweza ukaona hapo namalizia malizia. Kwa kama ndo mara yako ya kwanza, basi shauri tu subscribe katika YouTube channel yangu, kwa sababu vitu vingi na vizuri zaidi vinakuja, na tukutane tena wakati mwingine. Kama una swali, una maoni, una mapendekezo, basi sehemu ya comment inakuhusu sana sana sana.